Kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya dada huyu na kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia ulinzi juu yake na familia yake. Ninaomba e Mungu, kama ulivyomzingira Ayubu kwa ukigo pande zote, ninaomba umzingire mama huyu na familia yake, mzingire baba huyu na familia yake, mzingire huyu binti na huyu kijana, mzingire huyu mtoto kwa ukigo pande zote. Virusi wa korona hawatakuwa nafasi juu yake, magonjwa na mauti haitakuwa na nguvu juu yake kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka miujiza, naachilia baraka juu ya biashara yako, naachilia baraka juu ya kazi yako, naachilia baraka juu ya mifugo yako. Ninaamuru baraka ya Bwana ifuate kazi ya mikono yako, ubarikiwe unapoingia na unapotoka. Ninatamka wiki iwe ni wiki ya baraka, iwe ni wiki ya muujiza. Aliyekuahidi kupa fedha akupe hiyo fedha, unayemdai akupe deni lake, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaapisha wadeni wako wote wakulipe fedha yako katika jina la Yesu. Ile kazi uliyoahidiwa ninaamuru ikutafute. Ninakuunganisha na mtu aliye sahihi wa maisha yako. Ninaachilia ajira ulimwengu wa roho. Anayetafuta ajira kwenye mashirika, kwenye makampuni, kwenye maofisi, anayetafuta mtaji, anayetafuta mtaji, anayetafuta kazi, ninaamuru apate kazi, naamuru apate kazi, naamuru kibali cha kazi, kibali cha kupata fedha kitokee kwako kuanzia leo. Mashetani wanaokuzuia usipate kazi, ninawaondoa mbele ya uso wako. Naachilia neema ya kazi, naachia kibali cha kazi katika jina la Yesu. Natamka uhai kwenye biashara yako, ninaihuisha biashara yako, ninaihuisha biashara yako. Ninaamuru biashara yako ndogo ikue na kuongezeka. Naamuru wateja kwenye biashara ya vyakula, biashara ya matunda, biashara ya nafaka, biashara ya nguo, biashara ya chakula, biashara ya matunda, biashara zote, biashara ya duka, biashara ya vinywaji, biashara ya vyombo. Ninatamka uhai kwenye biashara yako, naihuisha biashara yako. Ninaamuru kaskazini itoe wateja, naamuru mashariki itoe wateja, naamuru magharibi itoe wateja. Naondoa chuma ulete, naondoa vizuizi vya biashara vinavyozuia biashara, vinavyozuia promotion kazini, ninaviondoa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ninakuunganisha na mtu sahihi wa maisha yako, yule aliyetumwa kukuvusha, ninaamuru atokee sasa, naamuru atokee sasa, naamuru atokee sasa. Aliyezuiliwa, aliyekwamishwa, aliyecheleweshwa, ninaamuru atokee sasa katika jina la Yesu. Usiye na kazi, pokea kazi. Usiye na ndoa, uwe na ndoa. Usiye na mtaji, naamuru mtaji wa kimuujiza, naamuru fedha ya kimuujiza. Ninaona biashara inaanza, ninaona biashara inakuwa. Asiye na nyumba, mwaka hautaisha ujenge nyumba. Usiye na kiwanja, upate kiwanja. Usiye na kazi, upate kazi katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima, uwe mzima kuanzia leo. Mwenye dalili zozote za magonjwa ya aina yoyote, ninaamuru uvimbe, na laani uvimbe kwenye uzazi, na laani uvimbe kwenye matiti ya wanawake, uvimbe kwenye figo. Ninaamuru kila uvimbe uliokaa kwenye ubongo, uvimbe tumboni, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, ninalaani kwa jina la Yesu. Magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, ninainyausha hiyo kansa, magonjwa ya kifua, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya ngozi, presha na kisukari, ninailani kuanzia leo. Ninaiamsha kongosho iliyokufa, ninaamuru uzima kwenye kongosho. Aliye na kansa, aliye na presha, aliye na kikohozi, aliye na HIV, ninaikausha HIV kwa jina la Yesu. Ninaamuru virus wa ukimwi wateketee kuanzia leo. Magonjwa ya kuchanganyikiwa, uvimbe, kuanzia leo ninaulani juu yako katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya macho, magonjwa ya homa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ngozi, magonjwa yote, kikohozi, homa ya mapafu, ninailani kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba afya juu ya watu wote. Nazungushia eneo hili moto wa Mungu, na watu wote hawa na wazingira kwa moto pande zote, yeye na nyumba yake. Ninautuma moto nyumbani mwake, naachilia moto. Yeyote anayeumwa akifika mahali hapa awe mzima kuanzia leo. Maumivu ya tumbo wakati wa siku ninayakomesha kuanzia leo. Kichwa kuuma, masikio.
Uziwi na utasa, ububu, kuto kutembea, magonjwa ya mifupa, ninaamuru magoti yanayowaka moto, pingili za mgongo ninaziunganisha tena kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana.